Zinaonekana kama vile zinamfeva mwanaume. Mfano sheria ya mirathi, mwanaume anaonekana anapata mbili na mwanamke anapata moja. Mtu anaweza akadhani kama vile mwanamume amegewa utukufu zaidi au thamani kuliko mtoto wa kike, kitu ambacho sio sawa sawa. Bali mtoto wa kike kupewa moja haina maana kuwa yeye amefanywa kuwa ni dhalili au mnyonge au thamani yake ni ndogo, la, bali Uislamu umempa moja mtoto wa kike na mwanaume kapewa mbili, kwa sababu masulia ya mtoto wa kike ya kuangaliwa na kuchungwa na kuhudumiwa bado yanabakia kwa ndugu yake wa kiume aliyepata mbili. Ndio maana unaona Uislamu umempa mbili mwanaume, umempa moja mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu bado mwanamke ni kiumbe cha thamani ambaye lazima atazamwe. Hata kama atapata mali, bado kuna wajibu wa kumtazama huyu mwanamke katika kumlea na kumwangalia. Ikiwa wewe ndiyo kaka uliyepata mbili, una wajibu wa kumwangalia dada yako kwenye kila hali. Akiolewa, akiachika kule kwa mme wake, akija kwako, una wajibu wa kuweza kumhudumia dada yako na kumwangalia dada yako kwenye kila nyanja. Wajibu huo bado unao. Lakini wewe mtoto wa kiume hauna wajibu wa kuhudumiwa na mtoto wa kike, wajibu huo hamna. Labda kama atakuwa anakuhudumia ni kwa sababu ndugu yake, lakini mtoto wa kike akiolewa, akiachika, akirudi nyumbani au akirudi kwa kaka, bado kaka ana masulia ya kumhudumia dada yake. Ni wajibu wake kwa sheria ya Kiislamu kumhudumia dada yake, kwa sababu yeye amepewa mbili, dada yake amepewa moja. Ukitaka utafute usawa, maana yake itakuwajibikia na wewe mtoto wa kiume ukakae kwa shemeji yako sasa. Na ukienda kukaa kwa shemeji yako, siku atakayoachika dada yako, maana yake na wewe umeachika. Ukitaka kutafuta usawa kati yako wewe na mtoto wa kike. Lakini akiachika dada yako, akirudi kule nyumbani, bado wewe mtoto wa kiume una wajibu wa kumwangalia dada yako. Kwa hiyo haina maana kumpa mbili mtoto wa kiume na kumpa moja mtoto wa kike, kama vile Uislamu umempunja mtoto wa kike. Haina maana hiyo, bali bado umemuongezea thamani mtoto wa kike, kwamba bado umempa fungu kubwa mtoto wa kike, kwamba bado huyu anatakiwa kutazamwa. Kwa hiyo ziko baadhi ya sheria watu wanadhani kama vile Uislamu umekuja kukandamiza wanawake. Hapana. Jambo lingine,